FIMIFU Talent Support 2026. Kaa tayari.
Karibu. Mambo. Uko mzima kabisa? Unashiriki namba moja. Husna. Unaimba?
Na rap.
Una rap?
Sawa, karibu.
Karibu tunakusikiliza.
Okay, let me go easy. Aha. Mpe hai manzi sita, mwambie nalala geto, nimeacha kulala miko uliniacha na mwana ziki, ukaenda na faraja love kigiki, ukakimbilia mapaja na nimepata barua yako, nataka turudiane, shadata tena mwenzako, nataka tutukanane, eti ulijitahidi kunipenda, cheki love na hii spidi ananipa peace daily. Swear baby you are only my way. Baby way you are only my way. Now mapenzi chawa kinigusa na chachawa, jodia unipe dawa nisije nikapagawa. Love pesa love dawa, please tunza siri ya damu kitoka na awa, yani mimi na wale chacha wivu siliandikwa toka kale, kwanza stress kisa pen misa tena chachana na magoka steka love mateka nikideka na kuteka niwe na wewe tu natamani akipanda marohani wa kutuliza ni wewe tu na so jirani so baby.
Safi, asante. Asante.
Unaweza ukaimba nyimbo ya mtu? Ukaimba nyimbo ya nani?
Eh?
Unaweza ukaimba nyimbo ya mtu ambayo tunaijua hiyo si mistari yako. Hamna mistari yote ya mtu unaijua.
Sikumbuki vizuri
Hamna nyimbo yote unaoishika. Una verse nyingine ukiachana na hiyo.
Okay. Haso zinanipa ladha kama mada za mapenzi, jasho zinanipa kaza kuzichogana, siwezi kipengele na chakaza. Weekend inawaza na mind situation ya ndo yule niga ninayechana kichizi, milembe nishaiba msituni napiga mbizi. Dunia duara ila maisha yana tafsiri, changamoto kama mkwala, ushindi inahitaji ujasiri. Kipita siku umelala ujana, so kama umekosa akili, hustle more yani so fighter hadi pesa kukalili. Amani fighter from Tanzania kama chizi na white ndo nshapania hii mona tiririka bestele si haba, acha kelele kahaba wanaiga rozi na wama.
Okay, asante, asante. Asante. Twa.
Mimi ndio. Ni Bwana Yesu.
Sawa. Tutakuwa na awamu nyingine.
Basi. Mfano. Switch. Mfano.
Mambo. Husna. Uko vizuri but next time jitahidi kutoa sauti. Uko vizuri. Lakini ukirudi tena hapo usipotoa sauti itakuwa sio bahati yako. Ila sasa hivi uko vizuri.
Okay, kwa mimi hapa nimekusikiza kwa makini, lakini flow yako bado haikuishi. Sawa. Next time tuna imani kwamba ukitoka kurudi tena hapa utabadilisha. Pia ushauri wangu, ningependa ungekuwa unajifunza au ungekuwa unasikiliza sana nyimbo za wasanii wengine. Yeah, changamoto kama hapo umeulizwa kwamba kuna nyimbo ya msanii yoyote ambayo unajua, unasema hauna, maana yake kusikiliza wasanii wenzako, si ndio? Yes. Kwa hiyo next time unapokuja tena au kushiriki tena, jipange. Sawa.
Yeah, umefanya vizuri. Kikubwa cha kuzingatia sauti, unatoa sauti, kujiamini, kwa kuwa ni mshiriki wa kwanza umefungua dimba pia ni kitu kizuri, umekuwa ubora katika kufanya hiyo, unajua. Kwa hiyo jitahidi siku nyingine ukipata nafasi, jaribu kutoa sauti, jaribu kuonyesha confidence, kujiamini. Yeah. Mimi bwana naona fresh. Jitahidi siku nyingine.
Kwa hiyo tukutane kesho, si ndio?
Yeah.
Kesho saa 2 asubuhi. Tukutane hapo, sawa? Asante sana.
FIMIFU Talent Support 2026.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Glory. Sawa, tunasikiliza.
Okay.
Rudi nyuma kidogo. Yes.
Uza Subanomo nyana wa mutatile bengingazi ngyomboni makuti unyana wa ujongile kista mahadi fede usenzo sede usemshwadeni gyasadi sana mlanje be.
Asante, asante, asante. Kwangu mimi ni big yes. Safi, umefanya vizuri sana, una muonekano mzuri, so next time ongeza zaidi.
Vizuri, unaimba vizuri. Yeah, yes.
Safi, nimependa unavyojiamini. Safi sana. Kwangu mimi ni big yes.
Glory. Glory, unaimba vizuri lakini acha uoga. Acha uoga alafu ukija tena jitahidi kuitoa sauti kwa tuseme kwa mnyimbuliko wa melody nzuri, panchi pia ukiwa unaimba usiwe kama unafikiria. Sisi ndo tunakutazama. Kwa hiyo tuangalie sisi, cheza na sisi hivyo yani. Vinginevyo uko vizuri, jitahidi ukija tena uimbe vizuri zaidi ya hapo. Kwangu yes.
Big Glory, mambo? Bwana uko vizuri sana, kwangu mimi nakupa yes.
Glory, kesho saa 2 tukutane tena hapa.
FIMIFU Talent Support 2026.
Kwa muonekano tu nahisi hautoniangusha. Yaani na 100% muonekano tu. Amazing sana. Naomba yaani mimi ndo shabiki wako namba 1. Nilivyokuona tu. Unaitwa nani? Dorcas. Sawa. Karibu, tunakusikiliza.
I was a ghost, I was alone. How did you get giving this road, I didn't know how to believe. I was the queen that I meant to be. I lived too hard, I brave both sides, but I couldn't find my place. But the public charge was I got to why. Now that I'm getting paid, I'm done hiding, now I'm shining like I'm gonna be. We're dreaming high, we came so far, I believe. We going up, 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 it's our moment. You know together we're growing, gonna be golden. Oh, up, up, up with our voices. You only get it so mommy, gonna be golden.
Dorcas. Hauna nyimbo nyingine ya Kiswahili? Yes, naomba kusikiliza.
Nikisema nitakufa kisa mapenzi, nitamkosea, wenda labda nina ofa, kumbe wenzangu dondokea. Mimi najua sina thamani kwako, utanikumbuka, nishafanya wema, mimi nakwenda zangu, utanikumbuka. Pole sana moyo, mwaya, najua amekuumiza, ila yupo Mungu Baba, najua atalipiza.
Dorcas, mimi ni shabiki yako. Lakini shabiki yako mimi ningetamani kuna vitu viongeze kwenye uimbaji wako. Kuna kitu nimekipenda kwako, unajua kwenda soprano yani juu kule kabisa. Yani uko vizuri. But ukiwa unaimba chini, jitahidi at least uwe unaburuza sauti kama unaona inakushinda, uwe unaburuza. Ukiburuza sauti ya chini inakuja automatically yenyewe. Kwa hiyo hiki kitu kizingatie sana. Yani uko vizuri. Uko vizuri.
Okay, kama alivyosema hapa jaji mwenzangu, na mimi pia ni kitu ambacho nilichokiona. Kwa hiyo natamani kesho unavyorudi tena nisikie kitu kingine tofauti na hicho. Mimi kwangu sijakupa marks kubwa sana, ila nimekupa yes. Natamani kesho ukirudi urudi kivingine.
Unaimba vizuri lakini kwenye high pitch mazoezi. Yaani kitu kinachomisi ni mazoezi. Na maana ukiwa unafanya mazoezi unaweza ukapata toni nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi yes. Yeah.
Mimi Nakupa yes. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba nafikiri vingi wamevizungumzia, lakini pia kuna uoga ndani yako. Si unafahamu vizuri? Kwa hiyo nafikiri ukirelax unaweza kufanya vizuri vizuri zaidi. Nategemea kesho tutapata kizuri zaidi kutoka kwako. Asante.
Bibie bwana wajitahidi, lakini kwa mimi hapa, kwa maono yangu, watakiwa wafanye mazoezi, na pia lakini licha ya kufanya mazoezi usitafute nyimbo ambazo yani urelax, yani unajua kweli unaenda juu lakini urelax. Sawa, tafuta nyimbo ambayo una uwezo nayo kutokana na voice yako, hata ukiipiga vizuri hivi, yani utumii nguvu nyingi. Umeona, mimi nakupa yes. Sawa, fair play, lakini tomorrow ujitahidi urudi vizuri.
Okay, kwa mimi hapa nimesikiza kwa makini, lakini
FIMIFU Talent Support 2026.
Sawa.
Kizi bado.
Yeah.
Sawa,
Ha?
unaimba unachana.
Naimba singeli. Yeah.
Msanii wako pendwa wa singeli yupi kwanza?
Malume. Asante. Minampenda ujue, kwa ajili yake minapambana ujue, lakini ameshachumbiwa ujue, aseme mapema kama vipi nsijisumbue. Aiwe minakupenda ujue, kwa ajili yako minapambana ujue, lakini umeshachumbiwa ujue, useme mapema kama vipi sijisumbue. Penzi wangu wa promise, nilitoa ahadi mina Yesi tutazikana, wenye tamaa za fisi wache wale mifupa, sisi tule nyama. Mpenzi wangu wa promise, nilitoa ahadi mina Yesi tutazikana, wenye tamaa za fisi wache wale mifupa, sisi tule nyama. Jani tupa sina dosi na sho sobisho msela ni polodi na uza washamba natoa macho, uzuri wa nyumba choo sio chula sogodo, ni mpenzi wa panyatozi, minampenda ujue, kwa ajili yake minapambana ujue, lakini ameshachumbiwa ujue, aseme mapema kama vipi sijisumbue. Aiwe minakupenda ujue, kwa ajili yako minapambana ujue, lakini umeshachumbiwa ujue, useme mapema.
Imba nyingine.
Nyingine. Halo, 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 halo. Tokomondo kama Milo sija kuona, nauliza kipi mekosa sasa, ni bora ungesema kweli mapenzi no maana achwa huku naona bahati ya mapenzi kwangu imekuwa kinya. Samani dakika moja wengoja na kurudia, salio limekata nikiweka na kupigia. Halo, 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 halo.
Okay, Isaac. Isaac, asante sana. Mimi kwangu sijafurahishwa kabisa. Yeah, sijafurahishwa kabisa, ila cha kushauri tena, natamani ongeze confidence. Alafu pia unavoimba unaangalia sana juu, sasa sijajua juu unaangalia nini. Natakiwa kama mshiriki lazima uface audience wako ambao wako mbele, si ndio? Ongeza sana mazoezi, pangilia sauti pia. Sawa?
Asante Bwana Kizi Blandi. Mimi nikikuangalia ndani yako naona kuna kitu kikubwa sana ambacho ulichonacho. Sawa sawa, lakini huenda kwa sasa hivi kimeshindwa kuchanua. Kafanya sana mazoezi. Ikitokea wakati mwingine njoo ujaribu tena. Kuna kitu kikubwa sana na naamini unaweza kuja kuwa mkubwa sana. Lakini kwa leo nakupa hapana. Asante sana mwanangu.
Nimesikiza hapo nyimbo zako, kuna hiyo Promise hiyo na nyingine Hello kama sikosei, si ndio? Idea nzuri, lakini kikubwa unafanya vizuri, lakini haupo kiushindani. Umenielewa vizuri? Yeah. Kwa hiyo endelea kuongeza nguvu, alafu usiwe unaongea, onyesha kuna kuongea na kuimba. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tofauti, lakini idea unayo, kuna kitu kabisa ndani yako kinaonekana, ni kuongeza tu juhudi.
Yes au no?
Mimi no. Ila akiendelea kufanya vizuri naweza kwa leo hayupo kiushindani. Yeah.
Kama walivyoongea wenzangu, kafanye sana mazoezi. Kafanye sana mazoezi na kila kitu ni nia na juhudi. Ukiviweka hivyo vitu mbele utafanikiwa na sauti yako itakuwa poa tu. Na singeli ina kawaida, singeli huwaga inachangamka, iwe ya huzuni iwe ya furaha, huwa zinachangamka. Kwa hiyo ulikuwa umepoa sana pia.
Bwana Isa, ukaanze mazoezi ndugu yangu. Kwa leo bwana, mimi hapana, ila ukifanya mazoezi utakuwa msanii mzuri.
Nani jaribu tena mwakani.
Sawa, sasa tukiita wakati mwingine usisite, njoo ili tuone kikubwa ulichokuwa nacho, lakini kwa sasa hivi asante sana. Pamoja.
FIMIFU Talent Support 2026. Kata.
Ah, karibuni sana.
Asante mzee.
Nimependa sana. Nadhani hamniangusha.
Ndio.
Safi sana.
Mnaitwa kina nani?
Naitwa Dilafu Group.
Jula.
Dilafu.
Dila.
Okay. Mnafanya kitu gani?
Comedy.
Okay, karibuni.
Ah, nayo usinikere.
Fanya haraka basi.
Ah, pigie pumu. Kwani vipi? Wivu.
Nikuonee wivu wewe?
Ah, basi shika kiwembe wewe. Kumbe unataka chefu.
Mimi ndio nakata mimi.
Mwanamke unakomwe. Hivi ukiniangalia mimi unanionaje? Hebu niangalie kwanza. Una shepu kama hiyo. Ungana. Toka.
Nimekuzidi shoga yangu. Nimekuzidi.
Mwanamke umekomaa, cheki taka univimbishie.
Nimekuzidi.
Niangalie. Unaliona ili angalie vizuri.
Ndio maana shepu amekuganda. Nilikuwa hata sijaelewa amekugandia nini.
Wivu. Unamtaka?
Nimtake kwa anaweza kanipata mimi? Uko unavyoniangalia vibaumbau tuna vyetu babu.
Unamtaka?
Tuna vyetu.
Cheki kiuno kiuno.
Ah, ni wezi yule. Ule kwangu.
Toka.
Oa Shaibu, sikia mwanangu. Mimi kuna demu mmoja hivi namkubali, yuko nyuma kwako pale.
Maliza basi tuondoke, lakini wewe mbona kwa
Nyuma kwangu.
Eh, nyuma kwako.
hivyo?
Kuna demu nyuma kwako namkubali vibaya mno.
Mimi mwenyewe unaniboa.
Nisikilize mwanangu. Utakuja kuzinguana sasa hivi. Wewe nyuma kwangu anakaa mtu.
Sio nyuma kwako, simaanishi nyuma kwako huko nyuma matakoni labda, sio huko. Namaanisha pale nyumbani kwako kwa nyuma. Kuna demu namkubali vibaya mno.
Sasa unaongea pointi nimekuelewa. Anaitwa nani mwanamke?
Anaitwa Angel.
Ah!
Eh, Angel namkubali vibaya mno mwanangu. Sasa tunafanyaje sasa?
Sasa nisikilize.
Eh.
Yule pale mimi best yangu kinyumba pale. Unajua?
Mm.
Na ukitaka kumpata hivi hivi, mimi swala lote niachie mimi.
Eh.
Ila sasa sikiliza. Yule nakujua akili yako. Tupitie kwa pusha kwanza.
Kapusha.
Tukavuta hata bangi mbili yani mwanangu, tukifika kule yani ule unamuona kaa Zuchu huyo hapa. Unatiririka tu.
Ila mwanangu mimi bangi sijai kuvuta. Sasa
Acha uzembe.
Hey, kumbe una pozi lako.
Twende. Oa vipi?
kama kaa.
Watu na mapozi yao mjini.
Naomba tusaidie pusha mwanangu bangi.
Saidia bangi mbili.
Sisi tunakuwa hatuna mbuzi tena
Mnahitaji kitu gani yani?
Bangi.
Bangi vipi yani? Mbona hata hela hamjanipa?
Tugee bangi mbili tuondoke.
Toeni hela ndo mpate huduma.
Eti wanakulia. Watu mapozi yao mjini.
Mwanamke
Hapo fresh. Hapo fresh.
Unaona?
Hapo fresh.
Sasa tunaweza tuondoke.
Tuwenzetu.
Oa vipi? Mwanangu wangu. Oa.
Angel. Mambo. Angel. Mambo.
FIMIFU Talent Support 2026.
Sasa
Ila akiendelea kufanya vizuri naweza kwa leo hayupo kiushindani.
Unakubali?
Okay, asante. Diraf. Naweza kusema kwamba kwenye kujiandaa jinsi ulivyoingia, yani ni kitu kikubwa sana. Kwanza ninapongeza kwanza kwenye intro yenu ni nzuri sana. Kitu kingine, kwenye comedy mnachukua muda mrefu sana kudeliver kitu, kwamba tofauti mlivyoingia, mimi hapa nilipendeza na nilicheka nikafurahi, kwa hiyo nikajua ni kitu kikubwa sana nitakiona.
Sawa, asante.
Sawa, lakini mnachukua muda mrefu sana kwenye script yenu mpaka kuja kufikisha kwenye uchekeshaji. Kwa hiyo next time mimi kwangu kwa leo nitawapa yes. Lakini next time mkija mjiandae na script ambayo nzuri ambayo mtadeliver kwa mtu mapema, mtu ataenjoy uchekeshaji wenu. Sawa? Safi sana.
Habari.
Asante.
Maandalizi yenu yako vizuri, but kwenye stage hapo kuna vitu mlikuwa mna miss.
Ndio.
Alafu mlikuwa mna nani, mna stage mbili, kwamba kwa sababu hii ni kama ni jukwaa.
Naitwa Dilove Group. Dilove
Sasa jukwaa wengine wapo kule, wengine wapo huku, alafu wote mnacheza.
Comedy.
Kwa hiyo tunajikuta tunashindwa kunani, sababu ni sini mbili tofauti. Huyu tuangalie hawa au tuangalie hawa. Kwa hiyo next time nafikiri mtajua jinsi gani ya kupangilia vitu vyenu, alafu kwenye mambo kama haya yatakiwa muandae kitu ambacho kitaleta ujumbe haraka. Yaani sisi tutawahi kuwaelewa.
Nishikie shuka. Na sonikelesi.
Lakini mkiwa mnaongea sana, mtu anasema sasa hapa inakuwaje? Tunaelewa kitu gani? Mara hivi mara hivi, maneno mengi. Kwa hiyo next time nafikiri mkija mfanye vizuri zaidi, mpangilie mambo yenu,
Bibie pumu. Kwani vipi? Wivu huo.
Kuonea wivu wewe.
mjipange kabisa. Ikiwezekana kuanzia sasa hivi mkifika huko nyumbani kwenu mjipange vizuri.
Basi shika jiwembe wewe. Makubwa unataka chefu.
Yeah.
Unaona nkataa mimi.
Mwanamke unakomwe. Hivyo ukiniangalia mimi unanionaje? Hebu niangalie kwanza. Una shape kama hiyo. Unalo. Toka hapo.
Nimekuzidi shoga yangu.
Kwa mambo vipi?
Nimekuzidi.
Mwanamke umekomaa, cheki tako alitingishiki.
Mmekuja kuchekesha
Nimekuzidi.
Niangalie.
lakini watu hatujacheka, ila muonekano mara kwanza
Unaliona? Liangalie vizuri.
Ndio maana Shaibu amekuganda.
mlivyoingia sawa,
Wivu.
Nilikuwa hata sijaelewa amekugandia nini.
kabisa hapa kazi lazima tucheke hapo, tutavunjika mbavu,
Unamtaka?
Nimtake kwa anaweza kanipata mimi?
lakini mwisho wa siku
Ukome kuniangalia
Unamtaka?
hatujacheka ujue.
vimbaumbau tuna vyetu babu.
Umeona, kutokana na mazingira
Tuna vyetu.
Cheki kiuno kigumu.
Ni wezi yule.
mlivyoipangilia hamkujiweka sawa na vituko hakuna.
Toka hapo.
Umeona, kwa hiyo mimi kwa leo nitawapa ndio, lakini jitahidini kama kesho mkija
Maliza basi tuondoke, lakini wewe mbona unakuwa hivyo?
Kuna demu nyuma kwako namkubali vibaya mno.
basi tucheke kweli.
Unaniboa.
Kwa leo mimi nawapa yes.
Sikiliza mwanangu. Utakuja kufunguana sasa hivi. Wewe nyuma kwangu anakaa mtu.
Sio nyuma kwako, simaanishi nyuma kwako kwa nyuma.
Inakuwaje? Shwari
Sio huko. Namaanisha pale nyumbani kwako kwa nyuma.
bwana, mmefanya vizuri, lakini
Kuna demu namkubali vibaya mno.
Nishikie.
kitu kikubwa cha kuzingatia stage performance.
Anaitwa Angel.
Naizungumzia stage performance katika engo ipi?
Angel namkubali vibaya mno mwanangu. Sasa tunafanyaje?
Lazima muwe na message pia kwa mnapokuja kuchekesha.
Sasa tupeleke. Yule pale
Njoo nikwambie basi na
Ni mbali na kuchekesha, muwe mna message ya mnaonyesha wanaongea rangi au wanaongea nini.
Nataka kumpata hivi.
Kwa hiyo muwe na message ya kueleweka katika kudeliver.
Ila sasa sikiliza. Wewe nakujua akili yako.
Alafu make sure message tunaipata mapema, kwa sababu unaweza ukapata message mwisho
Tupitie kwa pusha kwanza. Tukapita hata bangi mbili yani mwanangu kufika kule yani yule unamuona kaa Zuchu huyo hapo.
Wai.
haujafikia lengo, sisi tukakata.
Shirika ya mambo
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo jitahidini kuwa na message.
Acha uzembe.
Hey, kumbe una buzi lako.
Kwa leo mimi nawapa ndio.
Oa vipi?
Kwema.
Watu mabuzi yao mjini. Si hapa hatuna mbuzi tukaitulie.
Mimi kiukweli kwa kitu nilichokuwa nategemea na kitu ambacho mmefanya mmeniangusha sana.
Kitu gani yani? Bangi vipi yani? Mbona
Tugee bangi mbili tuondoke.
Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba tutawapa vitu vya msingi.
toani hela ndo upate huduma.
Hii ni stage play wala sio movie.
Kiwa
Sawa sawa.
haya, watu mabuzi yao mjini hapa kulikoni?
Stage play tunataka tuone kitu. Tukishakuja tunaona si matukio yetu ni mwendelezo ni hapo hapo.
Sasa isidilia ilivyo imevaa.
Tukizungumzia pale, umeweka double standard. Umekuja baadaye tunaangalia huko tunazungumzia simu.
Akija kuone kama na sidilia za bukubuku.
Ni kosa kubwa sana.
Hebu geuka. Sidilia si za saba saba hizi na unashinda kununua sidilia.
Kosa kubwa sana. Yaani pale mngekuwa kuweza kuwakata na tukamwambia mfanyaje?
Ache basi.
Muondoke. Kosa la namna hiyo lisije likajirudia tena siku nyingine mahali popote.
Oa vipi? Naona upo udogo wangu.
Mambo.
Oa.
Mmekuja kuchekesha.
Unaniumiza.
Angel.
Sawa sawa. Mlivyoingia mwanzo tuliona comedian ni hapa.
Mambo.
Wale walipoanza walipofungua jukwaa wamefungua vizuri sana.
Ani Angel wewe.
Baadaye watu wakatubadilisha sasa kutoka kwenye kucheka tukaja kwa watu wanagombania demu serious, hebu tubadilishe kwenye mambo ya serious tena.
Angel. Mambo.
Hata kugombania demu kwenye kihadiko wala sio kuchekesha.
Angel.
So mimi nawapa nafasi ya kujaribu tena, lakini next time mkifanya kama hivi itakuwa
Mwanangu mimi sasa naye.
Tuondoke.
ni
Angel, sasa unaenda wapi?
Naenda na.
Nenda dukani.
Nampeleka shoga yangu huyo.
Ananipeleka mie.
Tuondoke shoga.
Angel, nenda basi.
FIMIFU Talent Support 2026.